Kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi hatimaye, nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa Mungu pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana peke yake aliyekaa katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana.
Tarshishi na visiwa walete kodi, wafalme wa Sheba na Seba watoe vifaa. Enyi waliotumwa, twambieni shangwe gani siku hii, mbona ni tukufu yang'aa kama mwezi.
Mwenyezi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetoa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvute kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika Kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo kusanywa na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Andrew Mchamungu na Stefano Musomba na wakleri wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na hasa tunawakumbuka na kuombea katika misa takatifu, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Maximilian Kolbe msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Ndani yake amani yetu imejaa imani na ikiwa na msingi wa kusamehe na kuanza upya. Naomba tutakiane amani.
Tusiache mabenchi. Mungu ana makusudi na mpango na wewe. Karibuni wanakwaya.
Pamoja nasi. Naomba, napenda kuongea muda mrefu, lakini maneno machache, wako wageni wengine, kujitambulishe, kuwasalimu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Josephat Julius Bijampola, ni padre wa Jimbo Kuu la Mwanza kutoka Parokia Mtakatifu Yakobo Mwandu, na ni mwanafunzi wa masomo ya udaktari St. Francis University. Namshukuru Baba kwa ugeni.
Asante. Mnaona mifupa tupu, lakini wakati ataondoka ataongezeka uzito na mshaka.
Asante. Tusimame kwa baraka. Bwana